Wachungaji kwa kipindi kirefu ambazo ni Katete, hivi karibuni Tunduma, Sakamwela, Msamba tu, Mpanda na Mapogoro. Kwa kuzingatia katiba yetu toleo la 2021 ibara ya 4 muundo wa uongozi kurasa wa 16 kifungu cha 5 1 kifungu kidogo cha 3 kinachosema mchungaji anaweza kupewa jukumu la kuulea ushirika jirani usiokuwa na mchungaji. Hivyo wachungaji wafuatao mnakwenda kuzilea shirika hizo kwa kipindi cha miezi 6 ili kutengeneza mazingira mazuri ya kupatikana kwa wachungaji wapya kuanzia Januari 11 leo hadi Juni 11, 2021. Wachungaji hao na shirika ni kama ifuatavyo. Ushirika wa Katete, mchungaji jirani Christopher Sinkala wa Katete. Ushirika wa Tunduma, mchungaji Martin Silosi. Ushirika wa Msambatu, mchungaji Peter Ndelema. Ushirika wa Sakamwela, mchungaji Lavudi Silungwe. Ushirika wa Mpanda, mchungaji Sikujua Mgode. Na ushirika wa Mpogolo, mchungaji Steven Kandonga. Huduma za kichungaji zitakazohitajika kwenye hizo shirika zitafanywa na wachungaji waliotajwa. Ofisi ya jimbo itapokea ripoti zote kupitia wachungaji tajwa hapo. Mzingatie kuwa mchungaji hujapewa ushirika huo kuwa wa kudumu. Umepewa kuulea na kuhakikisha mchungaji anapatikana ndani ya kipindi cha miezi 6. Kama unaona ndani ya mwezi mmoja, miwili, mitatu au kipindi chochote ndani ya miezi 6 wapo tayari, lete taarifa ya ushirika ikiwa na sahihi za mahudhurio ya washirika ili uchaguzi wa mchungaji kwenye eneo hilo ukafanyike. Mimi naamini wachungaji mnakwenda kunisaidia kwa kiwango kikubwa kwenye shirika hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitolee maelezo upande wa Sakamwela. Mchungaji Silungu Mbona Sakamwela ni mbali. Mchungaji Siame amewahi kuhudumia kule Sakamwela. Sasa hatuwezi kumrudisha tena, lakini bado pia ana mgogoro. Tuwezi kumuongeza jukumu ndani ya nini? Ya mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachungaji hawa nimewataja hapa, mtapewa barua bado sijasaini, ziko hapa, ambazo nataka nisome moja kwa manufaa ya wote, ili washirika wale kule wasiende kusema tofauti.